Naam, ni katika habari zako zile za kitaifa, kimataifa, biashara, michezo na uchumi. Makala yako leo hii Jicho Letu linakupeleka moja kwa moja kule jijini Dar es Salaam ambako tunaenda kukutana na ili sakata kuhusu huyu ANAYEDAIWA KUMUUA MKEWE, hivyo ameweza kujiua kwa kugonga treni. Dar es Salaam. Katika muktasari, huyo ni mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Omari amefariki baada ya kujirusha kwenye treni eneo la Ubungo Maziwa kwa kudaiwa kumuua mke wake Mwanahamisi Jeshi. Tukio hilo limetokea kule jijini Dar es Salaam ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Omari amefariki dunia baada ya kujirusha kwenye treni katika eneo la Ubungo. Kwa ameweza kugonga treni tuseme kwa namna moja ama nyingine katika eneo la Ubungo Maziwa kwa kudaiwa kumuua mke wake Mwanahamisi Mjeshi. Kwa mujibu wa taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaeleza kuwa tukio hilo la mwanamke kuuawa limetokea leo asubuhi na kamanda wa polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam si mwingine bali ni Jumanne Muliro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Taarifa hizo ni za kweli na yeye amejirusha kwenye treni, lakini tunaendelea kufuatilia kwa karibu, taarifa zaidi nitazitoa, amesema Bwana Muliro. Akisimulia tukio hilo, mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo amesema wakati treni hiyo ikitokea Ubungo kuelekea gerezani ikiwa maeneo ya Maziwa, mtu huyo ikiwa eneo la Maziwa, mtu huyo akiwa na viatu mkononi alijitokeza ghafla na kujirusha katika treni. Tukio hilo la kujirusha limetokea saa 12 kasoro wakati treni ikitokea Ubungo kuelekea gerezani alikojitokeza mwanaume akiwa anakimbia huku akiwa ameshikilia viatu mkononi na kujirusha kwenye treni, ameeleza shuhuda huyo. Hivi karibuni kumekuwa na matukio ya watu kujiua na wengine kuua wenza wao, sababu nyingi zikihusishwa na wivu wa kimapenzi na imani za kishirikina. Taarifa hiyo imetokea kule jijini Dar es Salaam. Hiyo ni baada ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Omari amefariki na baada ya kujirusha kwenye treni eneo la Ubungo Maziwa kwa kudaiwa kumuua mke wake Mwanahamisi Mjeshi.